Haleluya kanisa. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa wafalme. Ninayo furaha kubwa kupata kibali, kibali cha pekee. Nimepata heshima ya pekee kuwa mbele za wewe mtumishi wa Mungu siku ya leo. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Shukuru uongozi wa kanisa, lakini pia nishukuru idara upande wa wainjilisti mahali hapa kwa kuweza kuongozwa kunikaribisha kuwepo katika usiku huu wa shukurani na uamsho. Mpigie Yesu makofi. Haleluya! Shukurani na uamsho. Haleluya! Tuko katika siku ambayo tutamshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutarudisha sifa na shukurani kwa Mungu kwa matendo aliyotutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa matendo aliyotutendea. Bwana anatenda. Uwe unajipa nafasi wakati mwingi wa kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Jizoeze kumshukuru Mungu hata kama unaona hakuna kitu cha kushukuru. Nikwambie, katika hali ya kawaida Mungu anayakontrol maisha yako kwenye hatari nyingi usizoziona kuliko zile ambazo unaziona. Kuna wakati unaomba kwa sababu unaona tatizo, lakini Mungu anashughulika na mambo usiyoyaona mengi, mamilioni ambayo yangekuangamiza asubuhi, lakini leo wewe uko salama ni kwa sababu yeye ndiye anajua zaidi. Mshukuru Bwana wakati wote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakwambia kitu kimoja ambacho ni kizuri sana siku ya leo, kwamba Mungu ameyafanya mambo ya ajabu. Na nikwambie, Mungu huwa hafanyi mambo ya ajabu kwenye kawaida. Mungu anafanya mambo ya ajabu pale pasipo na kawaida. Kwa ndio hapo kuna siri kubwa, kwa sababu Mungu wetu ni wa sifa. Huwa atokei mahali ambapo hapata mtukuza, huwa anatokea mahali atapata sifa za mioyo ya watu. Hivyo wewe unapokutana na jambo, usihangaike kuangalia jambo, muangalie Mungu anayetaka sifa, atakutoa kwenye tatizo hilo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome maandiko ya Mungu alafu tuweze kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naweka msingi wa neno ni Waefeso 5:20. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kile kitabu cha Waefeso 5, ule mstari wake wa 20. Alafu nitasoma kwa jina la Yesu. Waefeso 5:20. Biblia inasema, namshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisome katika Biblia hii tena, Waefeso 5:20. Efeso 5:20. Haleluya. Nasema, mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya yote, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Narudia tena, mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya yote, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuna kitu cha kumrudishia Mungu, hatuna uwezo wa kufanya kitu chochote, ni kumshukuru kwa ajili ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa ushuhuda kidogo kabla sijaenda mbele wa maisha yangu mwenyewe, maana niko hapa na maisha yangu yanafundisha. Nitakufundisha kwa hayo. Wengi mnaniona niko mahali hapa, Lakini haikutakiwa niwe mahali hapa. Haikutakiwa niwe mahali hapa. Kuna wakati ambao ninajiuliza maswali, lakini hayo maswali yanakosa majibu. Kuna jambo muda mchache uliopita kabla sijafika hapa lilitokea. Bwana asifiwe. Nisikilize kwa makini. Hilo jambo lilikuwa jambo gumu, kwamba mimi nilikuwa mgeni katika mji mkubwa na nimefanya kazi mahali na mtu kwa makubaliano kwamba tutengeneze mambo, alafu mbeleni tutaona mambo yanakwenda. Kwa uaminifu nikaingia kazini, na kwa sababu nilikuwa mgeni nikafanya kazi kwa bidii ili mambo yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatarajia mambo makubwa. Nikwambia hivi kabla sijaendelea mbele, usitarajie sana mambo kutoka katika vinywa vya wanadamu. Soma ahadi za Mungu zikuelekeze namna unaenda. Wakati nimekwenda mbele, likatokea jambo ambalo likavuruga katikati. Lakini yule bwana nilikuwa naye akaniambia basi hapa imeisha, bila kuniambia utapata 100, bila kuniambia nini. Miezi 8 niko kwenye mji huu, nikaondoka pale nilipokuwa bila shilingi 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa mambo yote. Mshukuruni Bwana kwa mambo yote. Ulikuwa ni mtihani mgumu sana. Nilikuwa nakaa kwenye ile wanaita saving quarter, kwenye nyumba ya nyuma ya yule bosi wangu. Wakati nikiwa nakaa pale, akaniambia hapa pia unatakiwa kuondoka. Wapi ninakwenda kwenye jiji hili? Si ndio kuanza safari ya kurudi Mwanza? Nauli sina. Mtu mmoja tu aliyekuwa pembeni yangu ambaye ni mke wangu mpendwa ndiye ambaye alinishauri ushauri ambao mpaka leo unadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akaniambia usiogope. Tulikuwa tumekaa kwenye mti mmoja. Akaniambia hakuna kurudi Mwanza wala nini, tutabanana hapa hapa. Sasa wakina mama akisema tunabanana hapa hapa, hasemi tunabananaje. Baadaye atakuuliza swali, kwa hiyo inakuwaje, mpango ukoje? Ila yeye ndo aliyoshauri tutabanana hapa hapa, ila anakuambia mpango ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake ni watibu wa mambo, lakini huwa wewe ndo unatakiwa uende mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikakaa nikasema hapa ni kweli amenishauri nikae, sasa inabidi anipeleke kote. Mimi ndo nichukue hatua. Haleluya. Nikaja sehemu nikakaa, kijana mmoja akaniambia hivi, mtumishi, tulikuwa tunapiga naye story sana, leo nitakuacha, kesho na kibarua bwana, naenda mahali fulani kuna kibarua. Nikamwambia sina mimi twende, ukasema hicho kibarua wewe hakikufai. Nikambembeza akasema hakikufai. Nikasema wewe hunijui. Wewe hunijui. Asubuhi wakati anaondoka nikamwambia unaenda Mwenge? Akasema na mimi nilikuwa naelekea Mwenge huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkoba wangu ni huu, naupenda sana. Nilikuwa na suruali langu nikaliweka humu, na shati langu la ovyo ovyo nikaliweka humu. Alafu nikaubeba nikavaa kaunda suti yangu, nikamwambia na mimi naelekea Mwenge. Alivyoona mkoba akajua kuna Biblia. Kumbe hamna Biblia, kuna michongo ya nini? Michongo ya kwenda kupiga kibarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaondoka na begi langu taratibu tunaenda. Huyo tukafika, akasema mimi naingilia hapa. Nikasema hebu nione bana unapofanyia kibarua, maana huwezi jua tunaweza tukakutafutia hapa. Akaingia pale, nikakuta watu wengi wanasubiri. Kumbe kuna NGO moja iko pale, wanajaza, wanasaidia mashule ya vijijini. Wenyewe kazi yao ni mtu kubeba madaftari, kujaza kwenye begi, kalamu na penseli sijui na nini, unaweka, ukishajaza unapata 200 kwenye kila begi moja. Sasa kuna mabegi mamia na maelfu na maelfu yako hapo. Alivyoenda kwa huku, nikamwita kijana mwingine nikamwambia hapa hivi watu wameshatosha. Akaniambia hawajatosha, kwani mzee wewe umekuja kwenye hiyo kazi? Nikajiangalia nikaona huyu hajanielewa. Nikamwambia nini nimekuja? Akaniambia mbona? Nikamwambia tulia. Nikamwambia kuna sehemu fulani hapa. Akaniambia ni pale. Nikabadilisha nikarudi katika sura ya kibarua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo matatizo yanatokea, si wakati wa kulaumu, ndio wakati wa kumshukuru Bwana wakati huo. Haleluya. Jambo lilitokea gumu.
Muda nilioupata ni wa kumuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, umenipa fursa hii ya kukaa karibu na wewe, tekeleza jambo lako ndani yangu. Haleluya. Yule bwana anatokea, anarudi yuko na mambo yake, ananikuta nimeshabadilika. Anasema, "Pastor, vipi tena?" Nikamwambia, kwani nini? Hapa mjini kila mtu kaja na nini? Na mchongo wake. Haleluya. Akaniangalia akatikisa kichwa. Nikakaa pale nikapiga kazi, kumbe ile kazi ina hela. Asubuhi kuja kufika mida ya saa 11 nikawa nimehesabu shilingi 50,000. Nikacheki ile kazi, wakasema hii kazi jamani, kwa sababu kuna corona inabidi iende haraka, maana tutakuja kuzuiliwa. Kwamba kuna watu wanaweza wakakesha, wakeshe. Nikasema mimi nakesha. Kwa kufupisha story hiyo, nilipiga kazi siku 5 bila kulala. Kazi siku 5 bila kulala. Nikipata muda nasinzia kidogo, wananiamsha, bana wewe ulisema unaendelea, tupige kazi, tupige kazi, kwa sababu tulitengeneza kama makundi. Siku ya mwisho nilikuwa nakuja nyumbani na pepesuka, nimebeba hiyo hiyo. Nilikutana na mama Malisa. Nafika hapo Mbezi, nilivyojiona, niona niko naye napanda bajaji, nikajikaza, maana nilikuwa kwenye hali mbaya sana. Mgongo unauma, kitu kinauma, hali ni mbaya, usingizi umekuja mpaka hapa, hali ni mbaya, lakini nimekamata karibia 600,000 ninazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyopanda hapo nikaenda nikafika, nikataka kutoa hela nilipe, akaniambia tulia mtumishi wa Bwana, nitalipa. Nikasema ubarikiwe sana, maana ningetoa kibunda hapa ungesema huyu bwana kumbe uko vizuri. Bwana asifiwe sana. Nilivyokaa, kumbe kipindi hicho ni cha hatari. Bwana asifiwe sana. Kumbe ningekaa kule kwenye ile kazi, hatari hii nisingeisolve. Nyumbani kuna watu waliugua, kuna matatizo yalitokea, yalihitaji hela ya haraka. Kule nilikuwa nafanya kazi kwa hisani kwamba kuna mambo yatatokea, na hela isingekuwa hiyo ambayo nimeipata. Mungu mshukuru kwa kila jambo. Haleluya. Hata katika ubaya Bwana kuna jambo anataka kulifanya katika maisha yako. Nakaa nikafikiri ile nitatengeneza mazingira, maana nilikuwa nimekuja huku sina kitu. Nikafikiri nitanunua kitanda, nitafanya nini. Ile hela yote nikaisendi, ikaenda kwa ajili ya kushughulikia jambo lile, na mambo yakafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikaja nikawa na maombi, nilikuwa nafanya fellowship mahali pale, nikawa na maombi, tukawa tunaomba, namwambia Bwana nataka kufanya kazi yako. Nikawa na maombi, nikasema vyovyote vile ilivyo kazi yako nataka niifanye. Niko hapa nimekaa bila kazi, nataka nifanye kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katokea wakati nikapata nafasi, ndio nikakwenda kule Goba mpakani bila nini wala nini. Nikikusimulia hilo ni la siku nyingine, lakini ilitokea nikaenda bila nini wala nini, kazi ile niliyoiomba ya Bwana ikatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku naambiwa niende kule, 600,000 nimetumia yote. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu baba ananiambia sasa unatakiwa kwenda kule, akaniambia na utakuja uchukue kesho hela kwa ajili ya kubebea vitu. Nikamwangalia chini chini nikasema mzee, hela ya kubebea vitu hivi. Umeona? Maana yake vitu sina. Bwana asifiwe sana. Nikasema sawa mzee. Kesho nikaenda. Sijui nilikuwa na akili ya namna gani, kama nimechanganyikiwa. Nikapata ile pesa ya kubebea mizigo. Nilivyokuwa akili yangu ikanituma tu bila kukumbuka sina kitu, nikajikuta nimechukua kile kikirikuu hapo. Sasa kirikuu hii, nafika kwenye kona pale naingia msigani, nikajiuliza hii kirikuu naenda kubeba nini? Hii hela si ningeiweka kwenye mazingira yangu. Nikafika pale, nilivyoingia sina godoro sina nini. Nikawa najiuliza hivi mtoto wangu na nani wataenda kulalaje? Mshukuru Bwana kwa kila jambo, kwa sababu Mungu ana makusudi yake. Ukifika mahali acha kulialia, kwenye wakati huo usitumie kulia, mtukuze Bwana na umshukuru, utulie. Kuna kitu Bwana anataka kukuinulia aweze kukufanya kuwa mtu mkubwa.
Nafika siku hiyo, kumbe taarifa zimeshaondoka, mchungaji anaondoka, mchungaji anaondoka. Nilikuwa naomba kwa nguvu. Najua sisi tunapokaa mahali lazima uonyeshe uwepo wa mtu aliokoka katika eneo fulani, si ndio jamani? We kama unajificha shauri yako. Usiku nilikuwa nikikaa kwenye ile nyumba, niko sebleni, nilikuwa naomba maombi kwa nguvu ili watu wasikie hayo aina ya maombi ninayoyaomba. Naomba kwa nguvu tu, kwa makusudi. Nasema, Baba, ninaomba kwa ajili ambao wanatafuta kazi wakati mimi sina. Wanaotafuta kazi ukawaonekanie. Ninaomba saa nzima, naombea wenye kazi. Wako wamama hapa, wako vijana wanatafuta kazi, hawajapata kazi. Bwana naomba. Kumbe bana, baada ya wiki moja wawili watatu wakapata kazi. Hivi yule mchungaji yuko hapa? Mchungaji, kwa kweli yale maombi yako ya usiku, nikasema kumbe inafanya kazi hii kitu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa siku naondoka, wale jamaa hao walio nimekunania hapo, wamama wachache wakagundua mchungaji anaondokaje, mbona mazingira yake kama vile. Sikiliza nikwambie. Mama mmoja akawa na hekima, akawa na godoro la futi 2, kale kadogo kana namna hii. Alafu ile godoro alikuwa analalia mgonjwa aliye paralyze. Unajua matokeo yake, si ndio? Hatuyazungumzii sana. Akasema, mchungaji, hamna namna, nenda nalo uvumiliane nalo hivyo hivyo. Nikamwambia, mama, umenisaidia kitu cha kuweka kwenye kirikuu. Nikalichukua nikaweka. Mwingine akanipa ndoo, mwingine akanipa nini. Nikasema bado. Nikapita sehemu nikanunua mkaa nikausimamisha kuonekane kwenye kirikuu kuna mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikafika nikiwa na furaha. Nikiwa na furaha, haleluya. Sikuangalia ni nini, niliangalia kile kusudi la Mungu lililonipeleka, sio kile ambacho ninakipitia, maana Mungu ananiona kuliko ninavyojiona. Haleluya. Shetani haachi. Shetani haachi. Nyie mnafahamu. Nimeenda baada ya miezi michache nikiwa hapa, nakuja kwa ajili ya kazi ya Bwana mahali hapa. Napita, nafika hapo karibia na mageti, napata ajali. Ajali ile ilikuwa imeniua. Mimi sijui kwamba kwa nini nipo. Ajali ilikuwa mbaya mbaya. Maana nilipigwa, nilipaa juu, nikatulia kichwa, nikaserereka kisogo, pua ikasogea, pua ikapiga chini, uso huu, nilipata donda hapa, lakini sijabaki na kovu mpaka leo. Nashangaa meno yangu yalichubuka kwa ndani huku, ilikuwaje? Kwa nini meno yalichubuka kwa ndani? Hayakung'oka. Ilikuwaje? Ni muujiza. Nikaokotwa, mguu umesha kwenda namna hii. Wakanibeba pale. Nikaja nimetulia, akaja Gabriel. Nikiwa katika hali mbaya, ndiye ananipokea hapo. Gabriel kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na ni mjanja katika utumishi, akaamua kuanza kupiga stori za maisha ya mambo ya raha wakati mimi na matatizo. Bwana asifiwe sana. Ongeeni mambo mazuri hata kama kuna matatizo. Pengine pale ningededi kwa sababu hali ilikuwa mbaya. Akaniambia, mtumishi, unafikiri kuna tatizo hapa? Unapona faster. Akawa anapiga story, unajua nini, mambo ya maisha, mambo ya hela na nini na vitu kama vile. Nikaanza kuona kumbe hela nitazishika baada ya hapa. Lakini maumivu yapo. Pamoja tunapata matumaini, maumivu tunayapata, lakini tumaini lazima tulikusudie sana. Haleluya. Mshukuruni Bwana katika kila jambo. Nimechukuliwa nikaenda hospitali. Nimefika hospitali wakanikosea. Walivyomaliza kunikosea nikapata vitu vya ajabu, nikaanza kutapika na vitu vingine. Hali ikawa mbaya, nikachukuliwa kwa ajili ya kurudishwa hospitali. Hospitali wakanikataa kule, wakaniambia inabidi apelekwe Mloganzila. Kufika Mloganzila, stori za madaktari ndio zilitaka kuniletea shida. Wakaanza kusema huyu hatakiwi hapa, huyu ni wa Moi, huu mguu unakatwa, kwa nini walimchelewesha huu mguu na nini? Nikakaa nikasema hivi, kumbe hali ni mbaya namna hii.
Huyu jamaa ana hypertension huyu, pressure yake iko juu, tutamfanyiaje operation? Madaktari wakaanza kuzungumza habari za kifo mbele yangu. Baada ya dakika chache akatokea baba. Nilivyomuona baba nikaona tumaini. Alivyokuwa anakuja nikajipanga kumwambia baba, waambie tu turudi nyumbani, maana ni walikuwa wanazungumza kifo. Bwana asifiwe sana. Akafika pale akanipa pole, tukawa tunapiga naye story. Kilichokuja kunifanya nikataka kutoa machozi ni pale walivyomwambia sasa mzee tunaenda naye theater, huyu anaenda, na mzee ananiambia basi kwa heri. Nikataka kudeka nimlilie, nimwambie mzee usiende, usiniache. Usiniache. Anaenda namwambia moyoni nasema mnaniacha. Nikaona mke wangu anaondoka na nani, mazingira kama yale. Nikapelekwa kule theater, wakaniambia una pressure, ikawa ni pressure. Nikamwambia Mungu, mbona nimekufa kwa aibu? Mbona nakufa kwa aibu? Hivi wakienda kusoma historia ya marehemu watasemaje? Mjua historia za marehemu zinauma, nyie hamjui tu. Watasemaje? Alikuja da, alipokuja da amekaa hapa, ameanza utumishi, ameenda Goba mpakani, kagongwa na pikipiki, ameacha mke na mtoto. Mazingira mengine tumwachie Mungu. Yalinifikirisha sana hayo mambo moyoni mwangu. Wakati nimekaa nawaza hayo, Mungu akaniambia acha ujinga. Jambo hili ni kwa ajili yangu wala si kwa ajili yako. Wewe hautakufa, nimekupa nafasi nyingine. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Haleluya! Asubuhi au usiku ule nikashangaa nimezinduka. Nikafungua macho, maumivu yalikuwa makali, lakini nikasema asante Yesu, sijafa. Haleluya. Nipo, haleluya. Mwaka huu bado upo, mwakani upo, haleluya. Upo. Nikasema nipo. Nikapelekwa wodini, maumivu makali, japokuwa nilikuwa nikilia, lakini bado nipo. Mazingira yalikuwa magumu, lakini nipo, haleluya. Nilipofika wodini usiku, mambo yalikuwa magumu sana. Kila mmoja amefanyaje, amefanyaje. Kuna wodi nyingine jirani yangu hapa waliniingiza wakanitoa. Kuna jamaa amepigwa bomu huko, sijui alishika, alikuwa analikata na grenda, fyatuliwa miguu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na mlio wake mle wodini. Mwenye mlio wa Nokia, sijui Tecno, kila mmoja ana mlio wake. Kila mmoja, na mimi nikawa na mlio wangu. Mshukuruni Bwana. Mrudishie sifa Bwana. Kuna matendo makubwa makubwa ameyafanya. Pengine makubwa hata ukugusa hili, lakini lilikuwa ni baya kuliko hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyorudi pale, nilivyokalishwa asubuhi nimeamka, Mungu akaniambia unayo kazi moja tu, nimekuleta hapa. Nimekuleta hapa kwa sababu wewe ni mwinjilisti, ulipaswa kuja kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile ajali yote ilinibeba mimi hadi kwenda kuhubiri Mloganzila. Unajua nini kilitokea? Wadi ilikuwa ina watu sita, watu sita kati yao wanne ni Waislamu. Kati ya hao watu sita, watu watano waliokoka. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Nachukuliwa nakaa, nilivyoanza kukaa kwenye kiti nasogea nasogea, watu wakiwa wanaumwa huwa wanasikiliza mtu yoyote, hata kama ana imani yake, akisikia kuna habari njema anatulia, anasema ndio mchungaji, ndio mchungaji. Nikasema hapa hapa, piga injili, piga injili, piga injili, watu wakampokea Yesu. Haleluya. Mungu alikuwa na makusudi. Mungu alikuwa na makusudi makubwa. Watu wakaokoka. Mtu mmoja kati yao waliokoka alizirwa na ndugu zake. Wakasema wamlipia, amekaa mle ndani, anadaiwa, ameshapona lakini hatoki. Akasema mchungaji, bwana bwana, mimi naamini wewe mchungaji unaweza kuniombea. Nikasema ndio, tatizo ni nini? Nikamwambia ndugu zako watakuletea. Hicho kipindi imani ilikuwa imepanda, watakuja kukutoa ndugu zako, hazitapita siku mbili. Nikapiga maombi ya nguvu, na ukipiga maombi kwa ajili ya ushuhuda, toa sauti, usijibanebane, ili watu wakumbuke kwamba uliomba na Mungu uliyemuomba anafanyaga kazi.
Yesu asifiwe. Baada ya siku moja iliyopita mchana akapiga shangazi yake, sijui yuko Moshi, akapiga simu akasema, Mathayo bado upo mwanangu, pole sana, tulichelewa sana, tumekujikusanya hapa ndio maana tunaona kama tunajipanga hivi. Wanakudai shilingi ngapi? 600,000. Tunaileta hiyo mwanangu. Haleluya. Akanifuata akaniambia, mchungaji, maombi yako. Nikamwambia Mungu anaweza. Haleluya. Walikuwa ni wambali tu, wangekuwa wanasali pengine huku. Wale watu wakaokoka wote. Nikatoka nikarudi. Haleluya. Nikajua Mungu ni fundi. Mungu anapenda watu wake, maana anajua sisi amekwisha kutupata, atatutumia vile apendavyo, lakini ana makusudi mema na maisha yetu. Nilivyokaa baada ya miezi michache, siku moja ninapigiwa simu na moja kati ya jamaa zangu. Ananipigia simu ananiambia, mtumishi wa Mungu, Mungu wako mkali sana. Nikamwambia, Mungu wangu mkali kivipi? Mungu wako mkali bana. Nikamwambia kwa sababu gani? Basi bana, amenilazimisha nikupe eneo. Nikamwambia unasema amekwambia nikupe eneo? Panga na mke wako mje twende kwenye eneo tuwapatie. Bwana Yesu asifiwe. Panga mje. Nikamwambia kesho inawezekana, maana eneo sikae asije akabadilisha mawazo. Kesho inawezekana. Akasema hey, mke wangu kesho twende. Tukaenda, jamaa shika futi kule kule 40 sijui ngapi nini, pima pima pima. Leo Lei ndo alikuwa anamaliza kuandikia mkataba. Huyo hapa, sizungumzi maneno mengine, alikuwa anauandika huo mkataba wa kwenda kusainiwa. Gift deed. Iya, kanka. Namwambia mzee andika basi hiyo. Nilikuwa namwambia umeshaandika, fanya mchapu basi. Asema nilikuwa leo amemaliza, mpigie Yesu makofi. Nimenunua. Nilinunua. Mungu anaweza, wala usimpangie wala usilielie. Simama pamoja na yeye kwa shukurani kwa mambo yote. Haleluya! Bwana anatenda, Bwana anaweza. Mungu atakuponya hata kama una ugonjwa wa kiasi gani, Bwana anakwenda kukuponya. Mungu anakuponya, hautabaki leo kama ulivyo. Si unajua goti langu lilipasuka pasuka kama chupa, ilikuwa mbaya. Lakini hivi ninavyotembea leo namshukuru Mungu. Madaktari walisema nani zimekatika, itakuwa ngumu na nini, tutabidi turudie tena. Kusimama kwake huyu inaweza ikachukua mwaka na nusu. Haijapita mwaka na nusu. Nilivyoenda hospitali nikawa naambia utatembea. Haleluya. Na sasa hivi natembea, uongo? Hata kama swaga imebadilika kutembea, lakini sinatembea. Yaani ukosekane hata ushuhuda kidogo, natembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakushauri na ninamtukuza Mungu kwa ajili yako kwamba Bwana ametenda jambo hata kama hujaona na kukumbusha. Kuna wakati unapita kwenye mazingira magumu, unaona kama Mungu amekuacha. Nikwambie leo, wala usiangalie kama Mungu amekuacha, uangalie kama Mungu kuna jambo anataka kulifanya. Kuna kipindi unapitia magumu, haujui tu ni transition period. Wakati Mungu anataka kukubadilisha kwenda hatua nyingine, lazima katikati hapo kuna rangi zitachubuka, hapo kuna stuli mbovu zitaharibika, hapo kuna mambo mengine, makabati ya Kichina yatavunjika. Lakini Bwana hajali kabati mbovu, anajali wapi unatakiwa kwenda kufanya kusudi lake. Mungu hajali, anakujua, ana uhakika, anajua wewe unafika lini. Pamoja na hofu zako, yeye hana hofu, maana ndiye aliyekuleta na anakusudi na wewe. Piga Yesu makofi. Mshukuru Bwana wakati wote. Kuna wakati unafikiri kuna kipindi umefika hatua unaona kama Mungu amekuacha. Na wakati wengi wetu Tumehisi kama Bwana ametuumiza. Kuna mtu amefika mahali anaona Mungu amemuumiza. Ni kwa sababu aliomba maombi mengi juu ya mambo yake na maombi hayo ya kujibiwa. Amelia na kulia na kulia, imeshindikana. Amelia sana, haikutokea. Sikia nikwambie, sikia nikwambie leo, Mungu anayo makusudi yake. Mungu hakupi kitu unachokitaka, Mungu atakupa kitu unachokihitaji. Niliwahi kuwaambia hapa, inafika mahali Mungu anajua afya yako inakwenda kuharibika na anapoteza kusudi lake kwenye maisha yako. Niliwahi kukuambia hapa, kuna kipindi unapita kwenye kipindi utakula matembele matembele, hela utakayotafuta yote inatosha tembele mchicha, tembele mchicha. Unafikiri Mungu kakuacha? Kipindi hicho Mungu anatengeneza vitamin A, anatengeneza mwili wako sawa sawa, ili usije ukala nyama ukapata shida ya miguu, maana anataka kutumia miguu yako kwa ajili ya Injili. Haleluya! Itafika time, utafika muda. Kuna wakati Mungu anafahamu kwamba bado hatujawa sawa sawa, anajua kuna mioyo mingine bado haijapondeka. Tukikupa gari leo, tukikupa gari, si utavunjwa kiwiko na magari hapa Dar es Salaam? Tukikupa gari unajisahau. Tukikupa gari hautawaona watu wengine sawa sawa. Mungu anaacha kwanza utembelee baskeli na bodaboda. Aachie baba yetu akufundishe somo la unyenyekevu. Utakapokuwa tayari utapewa hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Wakolosai 3:17. Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Narudia. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mipango yetu, unajua kumrudishia Mungu utukufu si kuja hapa kanisani usema Bwana pokea sifa, Bwana wewe ni Bwana. Umrudishie sifa Mungu si tu kutoa sadaka ambazo tunatoa. Kila hatua ya mambo yako, kila aina ya maisha unayoishi, yakabidhi kwa Mungu. Kabidhi biashara yako, kabidhi maonyo kwa watoto wako, Mungu akuongoze. Kuna watu wanatafuta msaada kwa wanasaikolojia kwa ajili ya watoto wao, si mnafahamu? Hata mwingine ameokoka anatafuta mwanasaikolojia, hivi nisaidie. Haiwezekani. Mwanasaikolojia aliyekubuu mwenye uwezo wa kuyajua maisha ya watu ni Yesu peke yake. Mwanasaikolojia anayemjua mke wako vizuri na ako kakiburi kataondoka ni Yesu peke yake. Mwanasaikolojia wa kubadilisha tabia ya mumeo mwaka 22 22 awe na wewe karibu ni Yesu peke yake. Matendo yako, kulia kwako, kupiga kelele na kusimulia watu hakutaleta matokeo. Mkabidhi mwenye kunyoosha anyooshe mambo. Mkabidhi. Huku ni kumrudishia Mungu shukurani na sifa, kwamba mimi siwezi, yuko anayeweza. Usikimbilie kulia tu.
Baba yangu na mama yangu walifanya jitihada kubwa za kuninyoosha, na walininyoosha kweli. Nilikuwa mkorofi, nilishindikana mtaani, hakuna ambaye alikuwa anataka kuniona. Mimi nilikuwa mkorofi, nilikuwa mgomvi, kila kitu. Baba alinipiga akakata kichwa, akakata sikio. Ukiniangalia kuna sikio hapa nina kipande, akakata na mkasi, kipande kikakaa hivi. Akanikata kwenye mapaja, akanifungia ndani mwezi mzima nisitoke nje, akanivunja mguu. Alafu akawa anaongea nje namsikia, akitoka hapo amenyooka. Walivyonifungulia siku mbili, wakanikuta niko kitaa na mambo ya kawaida, nimeshampiga mtu marungu. Vipigo, maneno hayabadilishi mtu. Yuko Yesu abadilishaye. Mrudishie sifa na utukufu kwamba Bwana nakukabidhi wewe. Walinipiga sana. Unajua nilipokuwa nikiishi kule, kuna kipindi nyumbani wakanikatalia kuishi, kula na nini, wakanizira. Nikasema mimi mtoto wa mjini hamniwezi. Nikatoka, kuna mahali alikuwa anachinja baba mmoja, anachinja kuku kwenye baa moja, amefariki. Nikaenda nikajitambulisha, nikasema mimi naitwa Shabani Abdallah, mimi nishashikishwa kisu, kwa hiyo nina uwezo wa kuendelea kuchinja hapa. Wakasema kumbe wewe ni Muislamu. Nikasema hakika. Nimetulia, niko namna hii na msimamo. Wakasema sawa. Nikakabidhiwa kisu, kila siku nikawa napiga tenga moja, nachinja sha sha. Wakija, Shabani, mbona leo vipi, mbona umechelewa? Ambia mambo yalikuwa mengi kidogo nyumbani, nakuja nachinja. Na nilikuwa nawahi kuchinja ili wasinione. Mzee mmoja, mzee Magoti, akapata taarifa, alikuwa anachinja yeye maeneo ya mbali. Akamwambia yule kijana mtoto wa Moses pale, yule kijana bana anachinja, analisha watu nyamafu. Akaja akamwambia, jamani, wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu huyo kijana wallahi sio Muislamu, mtoto kafiri huyo. Mimi kila siku nakula 400 400. Akatia kitumbua mchanga. Wale jamaa wakanivizia, nimekuja. Akasema usichinje kwanza bwana Shabani, hebu tusubiri kidogo. Nikawa nimekaa nikasema, hii mambo ya kutokuchinja kidogo kuna ajenda gani? Kuna shida gani? Kisu kipo. Nikasema kuna jambo hapo. Ukiwa muovu unakuwa na machale fulani hivi. Nikakaa kwenye matundu, nikaona mzee Shabani kaja. Nikasema ehe, karabaye. Nikakaa stand by. Ile baa nilikuwa naijua vizuri sana. Nikapiga mahesabu nikajua pale na pale na pale na pale. Wakaingia kwa pamoja, wameshika bakora nyingi. Anasema wallahi nitamtandika huyu mtoto, nitamtandika, kalisha watu nyamafu. Nikasema nyinyi mnakunywa bia hapa kila siku, sio nyamafu hiyo. Alafu mnaniambia kwamba nini? Nikapita hapo nyuma nikaenda kwa ananiambia wewe subiri subiri. Nimedandia ukuta, nimeshakaa juu, nilipofika pale juu nikamwambia afu nyinyi hampiti mtaa wa nyuma, mkipita navunja wote miguu. Wakaokota mawe, nisharuka chini, nishaondoka. Nilivyotoka hapo nikaenda kwa huyo mzee. Nilipofika kwa huyo mzee nikakamata bata wake wote, walikuwa bata kwenye uchochoro na vifaranga, nikawachana midomo wote. Alafu nikawaambia watu, mwambieni Mlemba atajifanya na kielele, mwambieni Mlemba ndo amefanya hivi. Akaja kwa baba, akaja kunishtaki. Mzee akasema mwana sijui nisemeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna haja ya kujisimamia kwenye mambo ambayo si ya kwako. Watu waliokuja duniani ni wa Mungu, huwezi kuwanyoosha wewe, huwajui. Mkabidhi Mungu anayeweza kuwanyoosha. Siku naokoka kwa sababu walikuwa wanakuja kunishuhudia. Baba anamtuma mwinjilisti mmoja matata sana, anakuja pale na besi yake, unasikia ukiishi haya maisha unajua kuna kuishi na kuna kufa, ipo siku utadedi, utaenda motoni. Namwangalia Sema wewe unaongea nini? Kuna mwinjilisti mmoja nilikuwa simpendi, nikimwona anakuja. Siku moja akiwa anahubiri nikakaa kidogo nikamwambia njoo tuongelee huku. Akaja yule mwinjilisti, nikamwambia afu unajua nini? Punguza kunifatafata, nitakuja nikupige. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo sio kuleta wainjilisti. Tatizo umemkabidhi Mungu huyo mtu kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama siku moja akasema namwachia Mungu. Mama yangu akasema haya yote namwachia Mungu. Mama akaingia kwenye magoti. Msitoke magotini. Bwana asifiwe. Wamama msitoke magotini. Hiyo ni pumzi ya kurekebisha maisha ya nyumbani kwako. Usiache magoti. Ni pumzi ya maisha ya aliyeokoka. Ukiacha kuna kitu unakata. Mama akaingia magotini, ameomba yule mama miaka ya kutosha, hakukata tamaa. Siku asiyoijua, siku isiyoeleweka, nywele imeteremka namna hii. Ningekuwa na projector ningekuonyesha picha zangu ungeshangaa. Nywele imeshuka mpaka huku chini imening'inia hivi. Suruali usingeona, ungeshangaa. Washangaa mtu anaingia kanisani. Wakasema labda amekuja tu. Nikakaa. Akahubiri mhubiri, akahubiri, alikuwa anahubiri Askofu Batenzi. Akahubiri, akahubiri, nimekaa kule nishaamua kuokoka. Anachelewesha. Ananichelewesha. Naona nakufa leo, natakiwa niokoke. Bwana amenikamata kwenye kona. Ukorofi wote kwisha. Hakuna aliyenihubiri kipindi hicho. Mahubiri yote ya zamani yalikuwa ni mbegu, yamekaa ndani yangu. Ndio naanza kuona natibuka kipindi hicho. Ndio naanza kusikia wainjilisti wale wanasema miaka imeenda. Nasikia okoka ndugu, haya maisha hayatoshi. Nasikia msiache kuhubiri, mkienda sehemu mkaona watu hawajaokoka, msikate tamaa, hamuokoi nyie. Mrudishieni Bwana utukufu, mwambie Bwana umetuleta, wewe ndiye unatenda. Acha kufikiri wewe utaokoa, yupo mwenye kuokoa. Hawakuita hiyo siku, na nikwambie hiyo siku hawakuita wa kuokoka. Ambaye ameokoka nikawa nasubiri labda wataita, hawakuita. Nikasema hao wananichezea. Nikatoka nikaenda mbele, nikaenda nikasogea mbele. Watu mjue kanisani wananijua. Mama yoyote unayehudumu hapa kanisani, mtoto wako hata kama mkorofi hajaji kanisani, wengine humu kanisani wote wanamjua, maana ulishagaleta mahitaji, ulitaga na picha yake. Siku nyingine wanakuja nyumbani wanamkuta, wanakufahamu. Nilivyoenda nikapiga magoti mbele, yowe shangwe na vifijo na machozi yalitoka kwa hali ya ajabu. Lakini mchungaji Batenzi alikuwa ananifahamu zaidi, akasema, Moses, ni kweli? Nikamwangalia nikasema ni kweli. Haleluya. Ni kweli, haleluya. Ni kweli. Nikaokoka. Sikurudi nyuma, nilitani. Nikaanza kazi ya Bwana. Bwana atabadilisha watu walio katika nyumba yako kwa sababu tu wewe umeamua kumrudishia yeye utukufu na sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikuamshe kwa sababu usiku huu pia ni wa uamsho. Nataka nikuamshe. Inuka sasa. Acha kulala. Hebu Waefeso 5. Waefeso 5:14. Soma Waefeso 5:14. Biblia inasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16. Mkikomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, Bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Haleluya. Amka, amka, dunia inakusubiri. Haleluya. Watu wanakusubiri wewe. Watu wanakusubiri wewe. Wewe ndiye umelala, maana ndani yako umebeba kitu kikubwa. Alikuwa anasema tumeomba maombi ya kibabe. Sasa nikwambie maombi ya kibabe, unajua mbabe ni nani? Mbabe ni Yesu. Na huyu Yesu anakaa ndani yetu. Ndani yetu tumebeba mbabe. Hakuna jambo linatuzuia. Hakuna jambo linatuzuia. Hakuna kitu cha kutuzuia pale tunapopaswa kwenda. Inuka wewe usinziae, wakati huu ni wa uamsho. Simama imara. Mwaka 2022 yawe matokeo makubwa kwako. Kama ni uchumi kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, Bwana akupe pesa. Kama ni kufanya kazi ya Mungu kupitia kipawa, Bwana ainue kipawa chako. Bwana atende na kutenda. Inuka, mapinduzi ya nguvu ya Mungu yafanyike kwao wanaomba. Wakiomba, matendo makuu ya Bwana yatokee. Inuka, usilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Warumi sura ya 8 mstari wa 11 anasema, kwa kuwa yule Roho wa Bwana aliyemfufua Kristo Yesu anakaa ndani yenu. Haleluya. Huyo anakaa ndani yenu. Hebu nisikize kwa makini sana. Niliutafakari huu mstari. Akasema yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo, aliyefanya tendo linaloshangawa, wanaloshangaa watu miaka yote, na hakuna tendo kama hilo. Huyo aliyefanya maajabu hayo anakaa ndani yako. Huyo yupo kwa ajili ya kuuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Iliyo katika hali ya kufa. Hali ya kufa sio kubebwa wewe kupeleka makaburini, ni kustaki katika kuyafanya yaliyo makusudi ya Mungu. Bwana afufue miguu yako, Bwana afufue macho yako, Bwana afufue hali yako ya zamani, uinuke katika kutenda kazi. Haleluya. Mwinjilisti, uinuke ufanye kazi ya injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinipa nafasi. Bwana alivyonipa nafasi nyingine, nikamwambia Bwana, sizubai. Sizubai tena. Maana nilikionja kifo. Wakati nimeanguka pale chini, unajua kitendo nilichokiona? Niliona mbingu iko huku, alafu ardhi iko huku. Nikachanga, siwe unaamkaje? Unaamkaje mbingu iko huku, alafu ardhi iko huku? Unaamka hapo? Hauamki. Bwana alinipa nafasi nyingine. Bwana anakupa nafasi ya kuingia hatua nyingine ya maisha. Bwana anataka uinue macho yake, umtazame wewe, abadilishe ile hali yako iliyo katika kufa. Maana Mungu ameweka roho wake ndani yako. Lazima ufanye matokeo makubwa. Lazima kuna matokeo makubwa. Lazima watu wataokoka kwa wingi. Haleluya. Kupitia wewe. Lazima ukiimba matendo ya Mungu yatokee. Lazima ukisema neno mabadiliko ya watu yatokee. Haleluya. Ukifanya biashara majibu ya faida yatokee. Tusifanye biashara zinakufa tu. Haiwezekani. Roho wa Bwana yu ndani yetu. Kwa nini? Ni kwa sababu, nisikilize, Isaya 6:9 nasema tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, naye ataitwa jina lake. Napenda hilo la kwanza, mshauri wa ajabu. Haleluya. Mshauri wa ajabu. Una biashara yako, mkaribishe mshauri wa ajabu. Kabla hujamleta mshauri wa uchumi, mkaribishe mshauri wa ajabu akushauri nani uongee naye. Usifanye partner na mtu yoyote, mwambie mshauri wa ajabu akushauri nani ufanye kazi na yeye. Usikubali, usiwe na muhemko. Tusiongozwe na mihemko, tuongozwe na nguvu ya Mungu, tuongozwe na Bwana.
Mwaka unaokuja tuongozwe na Bwana. Na leo wakati tunamshukuru Mungu, utasimama, hakika tutamwambia Bwana, basi kusinzia kwangu, sema basi. Kukaa kwangu kwa kuzubaa, sema basi. Kuishi maisha ya kizamani, basi. Kukaa bila hela, basi. Sema basi. Bwana Yesu asifiwe. Nimelala kitandani, nikamwomba Mungu, nikamwambia Bwana, yale nilikuwa natakiwa kuyafanya mbona siyafanyi? Bwana akaniambia kuna kitu natakiwa kufanya. Nikaanza kutengeneza clip fulani. Kama kuna watu wanafuatilia kwenye mtandao, huwa natuma clip fulani za kufundisha. Nikawa natuma yale maneno, natuma, watu fulani wakaanza kunipigia simu. Wakasema tunapenda sauti yako, tunapenda sauti yako. Kwa sababu kuna sauti hii umeitumia hapa, unafaa kwa matangazo. Hebu tutengenezee matangazo. Mtumishi wa Mungu, mimi natengeneza matangazo kwa kutumia simu nikiwa nyumbani, sina studio. Yale mambo yote nafanya nyumbani. Natengeneza tangazo, na edit, nafanya kila kitu nyumbani, na watumia wanasema aisee, hilo tangazo liko vizuri sana, ngoja tukupatie. Wananitumia 30,000. Juzi clip yangu ikaenda, kuna clip moja nilitengeneza ya Kiingereza. Jamaa akaituma, watu wa Pakistani wakanipigia simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakanipigia simu watu wa Pakistan, wakaniambia tunaweza kukutana na watu wetu wako Dar es Salaam. Nikasema naweza. Wakasema sasa, walinipigia kupitia WhatsApp, wakasema nenda, sauti yako tunataka kwa ajili ya analysis, unatakiwa kuwa unaongea kwenye documentary zetu, nenda pale wakupe maelekezo, utafanya interview alafu ueleze, uonyeshe jinsi gani ambavyo unaweza peleka na hivyo vitu vyako. Nikaenda, haleluya. Baada ya kufika pale, wale jamaa nimeanza kufanya nao kazi. Haleluya! Hebu mpigia Yesu makofi ukiwa unasimama. Simama kwa miguu yako. Haleluya! Haleluya! Sema sasa basi.
Sasa basi.
Uzembe sasa basi.
Tembe sasa basi.
Kuzubaa sasa basi.
Kuzubaa sasa basi.
Kukaa kwa kulaumu basi.
Kwa kulaumu basi.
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 Kuna kitu unakiona ni kama kimekwama. Mwaka unaokuja kitu unachokiona kitakuwa halisi kwa sababu umesema basi.
Yes.
Yes. Praise and worship. Sema basi. Ndoa yako imeteseka, Bwana amekuona, amekupa nafasi. Kuanzia sasa mateso hayo basi.
Basi.
Sema basi.
Basi.
Umepigwa sana, umepigwa na maneno, umesubiri, kuna vitu vimekufa, lakini sasa basi hautakufa, hautakufa. Mwambie jirani yako, kufa sasa basi,
Kufa sasa basi,
nitaishi katika kusudi.
nitaishi katika kusudi. Yes, zikiwa zimebaki dakika chache hapa, tutakuwa tunaimba wimbo huu na tutamshangilia Bwana inapogonga ile kamili.